Na hizi ndizo sheria za ndoa. Yaani ukiwa kwenye ndoa, umeoa ama umeolewa, hizi sheria natakiwa uzizingatie, usizivunje. Namba moja, ukilala lazima uoge. Sio mnalala usiku hamjaoga, mkikumbatiana mnanata kama vile mnagundi. Yaani watu mnanuka kikwapa, utafikiri mbuzi. Namba mbili, lazima upige mswaki. Jitu lidomo linanuka afu nataka lipigwe busu. Domo lako linanuka, huo unapiga mswaki unamtesa mwenzako. Muone kwanza. Namba tatu, usiwe karibu na watu wengine zaidi wa nje kuliko mkeo au mume wako. Watu wana wivu. Namba nne, mwanamke ukiondoka nyumbani lazima uage. Sio unaondoka tu unakurupuka kama vile mbuzi inaenda kula majani. Umeolewa, wewe ni mke wa mtu. Na nguo ambazo unavaa inatakiwa mume wako aseme vaa hizi, sio unavaa vimini kama unaenda kujiuza. Namba tano, mmeo akiwa amekosea usimfokee, muelekeze. Ukimfokea anaweza akakuzaba kofi hata kama kosa ni la kwake. Namba sita, mumeo akichiti hutakiwi kulipa kisasi, mbembeleze. Namba saba, mwanamke akichiti mfukuze, hafai tena huyo. Namba nane, mwanaume inatakiwa umtafute Mungu pamoja na hela. Bila Mungu na hela, hicho kiumbe ulichonacho ndani huwezi kuishi nacho. Namba nane, mwanamke acha tamaa, vumilia na hali aliyokuwepo nayo mume wako. Hata ukisikia kwa jirani kuku inanukia, hamna kutamani. Hata kama wewe unakula mlenda ndani, vumilia. Namba 10, mwanamke punguza kumuomba hela mume wako, utamuua na pressure. Hela hana afu unaomba. Wewe mshamba nini? Namba 11, ficha madhaifu ya mwenzio, acha umbea, mnafiki mkubwa wewe. Mkipigana msinuniane, mchekeane, mtanuniana hadi lini? Mnanuniana mwezi mzima, nyie ni wake na mume. Namba 14, kila mmoja wapende wazazi wa mwenzake, sio unapenda wazazi wa kwako tu. Roho ngumu kama ya paka, muone kwanza. Alafu usiombe ushauri kwa watu nje kuhusu ndoa yenu. Mlivyokuwa wawili mlikuwa mnakula nyama, kuku, soda, mpo wawili. Kwenye matatizo ndo mnamshirikisha nani? Kwenye lambo na mkushirikisha watu. Lazima nitakushauri ushauri mbovu tu muachane. Unaenda kukuomba ushauri kwa single mother, mtu ambaye kashaachwa huko. Unategemea atakushauri nini? Atakushauri kwamba ndio maana mimi nipo single. Kwa hiyo atakushauri na wewe muachane na huyo mtu wako. Unaomba ushauri kwa mtu ambaye hajawahi kuingia hata kwenye ndoa, anajua maana ya ndoa. Muone kwanza. Na hizo ndio sheria za ndoa. Kama zingine zipo ongezea hapo. Kama unajiweza jidumbukize, hiyo ndo ndoa. Ndoa ni changamoto, ni changa fire.